Mimi nilipokuwa shuleni secondary school, nilipofika form 4, kuna mwalimu wangu wa Kiswahili kila siku ya Jumatano alikuwa anakuja na Taifa Leo, gazeti ya Taifa Leo. Gazeti ya Taifa Leo kila Jumatano ilikuwa ikileta habari za watu ambao wamewafanyia watu kheri duniani. Basi Jumatano moja ilileta habari ya rais wa nchi ya Venezuela miaka hizo, na huyu rais si Muislamu, lakini alikuwa ni mtu tajiri wa kupindukia. Huyu rais kitu alofanya, aliwaita wale ambayo wanafanya hisabu, ma auditors, njooni mfanye hisabu ya mali yangu yote iko kiasi gani jamani. Basi wale auditors wakafanya hisabu ya mali yake yote, akaunti yake kwenye benki, mali anazozimiliki, biashara, anamiliki mitaa, anapokea rent, biashara zake zote. Wakapata huyu bwana anamiliki matrilioni ya dola. Huyu rais wa Venezuela akawaambia hawa wanaofanya hisabu ya mali yake, nataka muandike majina ya familia yangu wote mwanzo kabla ya watu wengine, wajomba zangu, mashangazi wangu, mahalatu wangu, mandugu zangu na watoto wao na watoto wa watoto wao. Ikaandikwa majina ya watu wote, wakapatikana wako zaidi ya watu 200 katika familia moja. Huyu rais wa nchi akawaambia hawa maauditors wenye kufanya mahesabu ya mali yake, nataka hawa watu wote katika familia yangu wanuliwe nyumba ya pesa kadhaa. Kwenye mahesabu kwanza, kila mmoja anuliwe nyumba. Wakanuliwa nyumba. Baada ya kunuliwa nyumba kwenye mahesabu, bado imebakia mabilioni ya dola. Akawaambia, baada ya kuwanulia nyumba watu wangu hawa, sasa nataka muwaandikie hawa watu wangu zaidi ya 200 hawa, kila siku katika maisha yao watatumia dola 1,000 kwa miaka 50 inayokuja. Kila mmoja wao dola 1,000. Wakati huo labda ilikuwa ni pesa, lakini sasa hivi ni nyingi, 150,000. Labda mtu akitumia kwa siku ni 2,000, 3,000, 5,000, ikizidi sana 10,000, lakini dola 1,000 kwa siku zaidi ya 100,000. Basi wakafanya mahesabu, miaka 50 bado hao watu, huyu rais wa nchi, pesa iliyobakia baada ya kuwapatia hawa kila siku wa miaka 50, mabilioni ya dola imebaki. Kitu ambaye huyu rais alifanya, alichukua zile mabaki yote, alitenga zile pesa ambayo anataka kuwanulia nyumba na kuwapa kila siku katika maisha yao, zile iliyobaki ambayo ni mabilioni ya dola, alichukua akarudisha kwenye hazina ya serikali, kwenye treasury. Akaiambia bunge ya serikali, mimi siwezi kuifikia hii pesa hata nikifanya nini, mimi na vijukuu vyangu na vitukuu na vilembwe, miaka 200 inayokuja hatuwezi kuifikia hii pesa, na hii pesa itumike kuinua maisha ya watu. Ndio hii pesa ikachukuliwa, wakaanza watu wakawa wananunuliwa nyumba, watu wa kawaida wanajengewa nyumba. Hii housing scheme walifanya watu wa zamani, wakawa watu wanapewa nyumba bure. Wacha leo duniani watu wanadanganywa, watu wakaanzishiwa biashara, wakachimbiwa visima, mashule yakajengwa, mahospitali ikajengwa, na mpaka leo watu wa Venezuela wanaendelea kufaidika kutokana na huyu bwana alivyoacha mali yake.